Mungu huwa hafanyi jambo kwa kutegemea nguvu ya mwanadamu. God does not work depending on our capacity and our abilities. God is so supreme and so superior. Mungu ni mkuu sana, kwa hiyo hategemei nguvu za mwanadamu kufanya kitu chake anachotaka kufanya. Whenever God wants to do something, Mungu anapotaka kufanya jambo mahali, lazima ampeleke Roho wake pale. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ikawa na ukiwa, giza likafunika juu ya uso wa maji. Lakini pale mbele kidogo anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari unaofuata Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru. Kumbuka kulikuwa na giza limefunika juu ya uso wa maji kwa muda wa kutosha, lakini pia kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na hali ambayo si salama. Lakini mara baada ya Roho Mtakatifu kutulia juu ya maji, ndipo Bwana aliposema nataka iwepo nuru. Nisikilize nikwambie, kabla Mungu hajasema jambo, lazima kwanza Roho wa Bwana awepo mahali. Whatever God wants to perform, the Spirit of God must be in place. Lazima Roho wa Bwana atangulie kwenye eneo husika ili Bwana aweze kutamka, maana Bwana anategemea ya kwamba kile alichotamka atakayetimiza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwenye power ya kusababisha kitu kitokee. Akitaka nuru itokee, atasema nuru itokee, lakini atategemea Roho Mtakatifu kuachilia nguvu na manifestation ya udhihirisho wa nuru kupata kutokea. Ndio maana nikakuambia Mungu hafanyi jambo pasipo Roho wake Mtakatifu. Mungu hategemei uwezo ulionao, Mungu hategemei tu akili ulionayo. God depends on the power and the presence of his Spirit. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kutoboa, huwezi kufanya mambo ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. You can't. You cannot. Lakini pia kwa mtu wa kawaida ambaye sio mhubiri wa Injili kama mimi, utamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ya kila siku. Kwenye ofisi unayofanyia kazi utahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwenye biashara yako utamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia tunayoishi ni mbaya. Tunaishi kwenye dunia iliyojaa uovu, iliyojaa watu wenye fitna, watu wachawi, washirikina wanaopasua nazi kwenye mlango wa genge lako, kwenye mlango wa kibanda chako. Unaamka asubuhi, kuna vitu vimechimbiwa kwenye ardhi. Kwa hiyo tunaishi kwenye wicked world, dunia ambayo imejaa uovu na mabaya mengi. Kuna manguvu mengi yasiyoonekana yanawatesa wanadamu, yapo. Kwa hiyo lazima na wewe uwe na silaha, lazima na wewe uwe na msaidizi, lazima uwe na mtu wa kukusaidia, anaitwa Roho Mtakatifu. Nilisikia ushuhuda mmoja wa jamaa mmoja aliingia kufanya kazi kwenye ofisi fulani, akapanda cheo haraka haraka, akawa manager pale. Sasa alipopata umeneja tu pale, mambo yakaanza kuharibika kwenye maisha yake. Akiingia ofisini hana amani, anatamani kukimbia ofisi. Akiwa na kazi za kufanya, akili inagota, haisogei, inakataa kufanya kazi. Kwa hiyo performance yake ikashuka, akawa hajielewi shida ni nini. Huyu mpendwa anauliza. Akaenda kwa mchungaji wake akamwambia, sijielewi mtumishi, mambo ni magumu, ni kama nikiendelea hivi nitafukuzwa kazi. Yule mtumishi akamwambia, twende tukafanye maombi kwenye ofisi yako. Wakaingia kwenye ile ofisi kufanya maombi. Walipokuwa wakifanya maombi, Roho wa Mungu akafungua macho ya mtumishi, akamwambia, geuza hicho kiti anachokalia huyu bwana. Walipogeuza kiti upside down, kule chini ya kiti zimefungwa ilizi kama 15 pale chini, na stafu wenzake wanaotaka aangamie. Ilizi ziko chini ya kiti chake. Kwa hiyo jamaa kila akija akikaa kwenye kile kiti, akili inagota.
Akili inatiwa giza. Sasa pasipo Roho Mtakatifu hiyo siri isingefichuka. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ofisi ulioko, kwa ajili ya position yako ulionayo, ili akupe ushindi pale ulipo. Nguvu ya Mungu iko ndani ya Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.